Asante Mungu, wewe ni mwema, umenipa uzima.
Ebana, kwa majina ninaitwa Majaliwa Japhet Charles, ni Mtanzania ambaye nimezaliwa Kagera, wilaya ya Ngara. Nataka niwaambie watu wote ambao mko hapa Tanzania, nawaombeni kitu kimoja. Kuna watu ambao mnamsema Mama Samia vizuri na kuna watu ambao mnamsema Mama Samia vibaya, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nataka niwaambie kwamba ni rais jembe ambaye anapambana. Wewe unaweza ukaona kama vile hapambani, unaweza ukaona kama vile hafanyi kazi yoyote, unaweza ukaona kama vile yeye hafai, lakini mimi nataka nikwambie yule mtu halali, yule mtu kila siku anashinda, yani halali, hapati usingizi, chakula chenyewe hali kwa usalama, yani unaweza ukakuta hata kupumzika kwenyewe hawezi kupumzika kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Sasa mimi nachotaka niwaambie ni kitu kimoja, yule ni binadamu kama nyie ambaye ameongoza na kuna watu amewagusia sehemu zao na wameona kabisa kwamba amewaharibia. Ila hata huyo aliyepita mwenyewe kuna sehemu alizokuwa amezigusa akaonekana ni mbaya, wakati wengine wao wanamsifia ni mzuri. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wangu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba pambana, Watanzania tuko nyuma yako, na natumai kabisa kinachoelekea kitakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu huwezi kuifanya Tanzania kitu kibaya wakati wewe mwenyewe unakaa humu na wewe ndo mama yetu na una uchungu na sisi. Kwa ninachotaka kukwambia ni kitu kimoja tu kwamba Mungu aliyekuleta ana makusudi na wewe, kwa hiyo upambane. Kama Yesu mwenyewe alitoka mbinguni akazaliwa na mwanamke akaja na watu walimkataa, watu wenyewe walimkataa Yesu ambaye ametoka mbinguni. Sembuse wewe mama, naomba upambane mama. Mimi najua kwamba siku ukitoka kwenye madaraka umemaliza awamu zako, kuna watu watakukumbuka, watasema wewe ni mzuri, afadhali ya mama, watasema bora ya mama alikuwa anafanya hichi, bora mama alikuwa anafanya hichi. Wakati ule ambao wao na wao aliyeingia Juma anafanya vibaya, wanasema ni bora ya kwako. Sasa hivi wanakusema vibaya kwa sababu uko kwenye urais, lakini ukija kutoka watakusema vizuri. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu akubariki na upambane. Najua siku moja utatufikisha sehemu ambapo inatakiwa. Asanteni sana kwa kunitazama. Asante.